Ni mmoja kati ya watangazaji, unafanya kazi kwenye radio, lakini pia ukiachana na hilo pia msanii wakati huo huo. Unaweza ukatuambia experience yako kwa jinsi ulivyoona huu muziki wa aina hii ambao unafanya wewe wa hip hop umekuwa unapewa nafasi kiasi gani hasa kwenye vyombo vya habari?
Kwenye unajua huu mziki wa gospel hip hop kwenye upande wa media, nije kwenye media za Injili.
Yeah.
Sawa. Kwenye media za Injili at least siku hizi tunaona wanajitahidi.
Wanajitahidi.
Lakini zipo media zingine kabisa, yani kwanza unaambiwa kabisa na staff wa pale wanakuambia kabisa yani kwamba
Umeleta wimbo huu?
baba hizo nyimbo hapa. Umeona?
Hazichezwi hapa.
Kwa hiyo bado zipo media ambazo hazisupport huu muziki. Lakini pia na kuna ile wanasema mtangazaji mwenyewe wa kipindi pia.
Yeah.
Umeona? Kuna ile watu wanashindwa kuelewa kwamba unapokuwa presenter maana yake unawakilisha jamii ambayo ipo nje.
Yeah.
Umeona? Hata kama wewe hupendi aina hii ya muziki, piga tu.
Ya muziki inabidi upige kwa sababu kunao ambao wanakufuatilia wanapenda aina hiyo ya muziki.
Yani wewe inabidi upige tu. Yeah. Yeah. Kuna hao watu ambao nje wanataka wasikilize. Umeona? Kwa hiyo kuna ni wasi tu ma presenter wenzangu, umeona? Kwamba unapoingia kwenye kipindi jitahidi basi piga hata gospel hip hop hata 2 3 na kadhalika. Kwa sababu sawa wewe hupendi hip hop, sawa, lakini kuna mtu nje anakusikiliza pia anatamani asikilize wimbo wa Rungu, asikilize wimbo wa Bashando na kadhalika na waimbaji wengine. Kwa sasa kwa sababu wewe hupendi unaona usipige, umeona? Lakini media yenu unakuta inaruhusu kucheza hizo nyimbo. Lakini pia kuna production na yenyewe pia inachangia baadhi ya media kutocheza ngoma za gospel hip hop. Unajua ukisikiliza ngoma zangu mimi, kuna mtu wakati producer anamalizia kufanyia ana finalize wimbo, wakawa ananiambia kwamba da, mwanangu hii beat, hii ngoma yako mwanangu hii.
Mixing.
Nikamwambia sikiza nikwambie, hii ngoma itapenya. Unajua wakati mwingine lazima wewe mbishi, sawa? Nikamwambia mimi siwezi, mimi nafanya hip hop, siwezi beat ngumu sana, umeona?
Kwamba jamaa aliona kama biti ngumu sana.
Nikamwambia mimi siwezi kufanya beat kama vile ya kinanda. Yaani beat unasikia kinanda tu na vitu gani, umeona? Mimi nataka hip hop ni beat kweli. Yaani mtu akisikiza anasikia hii ni hip hop, umeona?